Waman sabba man radiyallahu anhu, na yeyote atakayemtusi aliyeridhiwa na Allah, faqad haraba Allah wa rasulahu, kwa hakika huyo amempiga vita Allah na mtume wake. Ana inadi huyo, anataka kukinzana na Rabbul Alamin subhana, anataka kukinzana na kushindana na Al-Qahhar. Allah aseme hivi nimewaridhia, huyo aseme hapana, hawa ni maluuni hawa. Allah atangaza kwenye Qur'ani kwamba ameshawaandalia mabustani ya pepo, alafu aje Ni'matullah al-Jazairi aseme shaitani atatanguliwa na Umar kuelekea kwenye Jahannam, waliyadhu billah. Allah aseme amewaridhia, alafu aje jahil ahmaq adallu min himari ahlihi, aliyepotea kuliko punda wa watu wa kwao, alafu aseme kwamba masahaba wa mtume wote wameritaji. Anasema waman sabba man radiyallahu anhu, na yeyote atakayemtusi yule aliyeridhiwa na Allah, faqad haraba Allah wa rasulahu, kwa hakika amempiga vita Allah na mtume wake. Taviwezapi vita hivi? Wanataja baadhi ya ahlulilmi kama Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, yeye ni Umawi katika ad-dawlatul Umawiyya. Umar bin Abdul Aziz kabla ya kuwa khalifa alikuwa ni alwali katika mji wa Madina. Umar bin Abdul Aziz zama za Al-Walid bin Abdul Malik bin Marwan. Utotoni Umar bin Abdul Aziz baba yake alimpeleka kwenda kusoma ilmu kwa mmoja katika fuqaha us-sab'a, Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba. Kwa hiyo Umawi walikuwa wakiwazungumza vibaya Bani Hashim, akawa anamzungumza vibaya mbele ya shekhi wake Ali bin Abi Talib. Shekhi wake aliposikia yale maneno kwamba huyu anazungumza maneno kama ya kumjeruhi Ali, akamgeuzia uso. Na shekhi wake alikuwa ni kipofu rahimahullah. Akamuuliza, mbona umenigeuzia uso? Akamwambia, mata alimta anna alladhina radiya Allahu anhum sakhita alayhim, ni kuanzia lini wewe umefahamu na umejua kwamba wale walioridhiwa na Allah sasa hivi Allah ameshawachukia? Kuanzia lini umelifahamu hilo? Akamwambia, kwa nini umesema hivyo? Akamwambia, limadha tasubbu Ali ibn Abi Talib wa Ali aula man yadkhulu fi hadhihi al-aya, kwa nini unambughudhi Ali bin Abi Talib na Ali ana haki zaidi ya wale walioingia katika aya hii, as-sabiquna al-awwaluna. Khilaf ya ahli al-ilm, nani wa kwanza kumwamini bwana mtume katika wanaume? Wako walisema Ali, wako walisema Abu Bakr, wako walioleta mchanganuo. Tukizungumza kwa watu wazima ni Abu Bakr Siddiq, tukizungumza kwa vijana wadogo ni Ali bin Abi Talib. Ali aula man yadkhulu fi hadhihi al-aya. Kuanzia siku hiyo ukabadilika mwenendo wa Umar bin Abdul Aziz kwa Bani Hashim. Haya mambo yalikuwepo huko nyuma, walikuwa wakipanda kwenye mimbar al-Umawiyya wanatan al-Abbasiyya, na al-Abbasiyya yalikuwepo hayo mambo huko zamani. Tumeelewana vizuri hapa? Kwenye mimbar wanazungumza vibaya.